Bado tuko utumwani. Kwa hivyo wanachofanya bado wanatutungia sheria, amri zote za namna ya kuendesha nchi yetu politically, economically, hata social affairs, hata spiritual affairs, zote instructions zinatoka Ulaya. Alafu useme mimi niko huru? Hatujawa huru. Kwa hivyo tatizo ni kwamba we are still enslaved. Madam bado kitu kinaitwa United Nations huko makao makuu, ambako nchi kadhaa zina veto power, kwamba hata marais wote wakisema leo sisi tunataka hivi, anatakiwa tu kusimama Mfaransa mmoja akasema no, kwa sababu ana veto power, basi imefutika. Hiyo ni democracy kweli? There is no democracy. Kwa hiyo walitukatakata mapande bila kujali ethnic groups zetu. Tulikuwa na empires zetu. Uingereza bado wako chini ya mfalme. Uholanzi wako chini ya mfalme na wanakwenda vizuri. Na sisi tulikuwa na falme zetu ambazo zilikuwa salama kabisa, tunaendelea maisha vizuri. Lakini wakazikatakata. Inashangaza leo utaona Wajaruo wengine wamebaki Kenya, baadhi wengine wako Uganda, wengine wa Tanzania, lakini wametukatakata. Kwa hivyo mimi nasema ndugu zangu, tukitafakari hili tunatakiwa tusimame tuseme hapana, this is enough. Slavery must stop and must end forever. Lakini maadamu tutaendelea kusikia instructions toka United Nations, kutoka Uingereza na Amerika, kwamba sasa uchumi tuendeshe vipi, kwamba sasa social affairs zetu ziendeje, basi ujue kwamba tutaendelea kuwa tulivyo, tutaendelea kulaumu rushwa, tutaendelea kulaumu vita ya wenyewe kwa wenyewe. Hizi zote nasema ni symptoms, sio tatizo lenyewe. Kupigana sisi kwa sisi ni kutokana tu na mgawanyiko waliouweka. Ni kwa sababu anayetuongoza kwa remote yuko huko Amerika, yuko huko Uingereza, yuko kwenye hizo nchi ambazo ndo zinaamua rais gani amefanya makosa. Wao wanaotunga mpaka hata mahakama wanasema leo The Hague, mwende tukawaweke huko, ukifanya kitu tukakushtaki. Tukitambua hili, basi tutakuwa tumejua tatizo liko wapi. Kwa hivyo tunaloweza tukaongea ni kuongea kudai fidia kwamba hii mlivyotukatakata mkaanza kututawala rasmi kuanzia hiyo Februari 26, 85 mpaka leo, hasara tuliyopata, morals zetu zimegawanyika kabisa. Tumekuwa na hatred sasa, tumekuwa tunasema hawa ni Wakenya, hawa ni Waganda, tunatengeneza mpaka majeshi ya kupiga Uganda, ya kupiga Sudan. Hii yote ni burden na ni result ya hiyo Berlin Conference. Kwa hivyo ndugu, mwana na binti wa mama Afrika, tuanze upya kuyatizama haya mambo. Huyu aliyekuwa mwenyekiti anaitwa Chancellor Otto von Bismarck Mjerumani, ambaye ndiye alisimamia ule mkutano wa nchi kama nilivyokusimulia, kinaendelea mpaka leo. Ndio hao watawala wa dunia. Tunaendelea kusikiliza, kutafakari kisa cha matatizo tulionayo Afrika. Kwa hivyo napenda tu nimalizie kwa kusummarize kwamba tusilaumu tu si viongozi wabovu, rushwa, uvivu, uzembe, kutopendana. Nimesema haya ni matokeo ya ile the core problem, kwamba sisi bado tunaishi utumwani ndani ya nchi yetu Afrika. Kwa sababu nimesema kile kilichotokea, matokeo ya ile miezi mitatu ya lile kongamano la ujambazi la zile nchi 14 inayoitwa Berlin Conference, Senior Chancellor Otto von Bismarck Mjerumani, ndicho kinatutesa hadi leo. Kwa sababu hadi leo maamuzi yetu yote nimesema ya uchumi, ya kisiasa, ya maendeleo ya jamii, ya kiroho, mambo yetu yote haya instructions zinatoka Ulaya, zinatoka Uingereza, zinatoka Vatican City, yani zinatoka Italy, zinatoka Uingereza, zinatoka Amerika, zinatoka Ufaransa. Kwa hiyo hawa wakikaa wakapanga sasa tufanye hivi. Kwa hivyo tusilaumu haya mambo madogo madogo, ni mpaka tutambue kwamba tunakataa kuongozwa kutoka Ulaya. Kwa sababu nimesema kilichofanyika, walikuwa wao wanataka namna ya kupata free trade, kupata mali ya bure, kuweza kufanya biashara bure, lakini wakaona kwa sababu wanagongana, there was a conflict between themselves. Wakasema sasa, in order to prevent the conflict between ourselves, to establish areas of free trade, wakasema sasa lazima Tumalize mgogoro kwa kuweka sheria na taratibu. Kwa hivyo tujikatie mapande, alafu sasa tutakuwa kila mtu anapokaa atatawala anavyotaka, na ndio kinachoendelea leo. Ndio maana bado hata mashule yetu utakuta Ukongo wanaongea Kifaransa, utakuta Rwanda na Burundi wanaongea Kifaransa, utakuta Uingereza tunaongea, sorry, Tanzania tunaongea Kiingereza, Rwanda na sorry, Kenya na Uganda wanaongea hata lugha na vitabu vyote na instructions za kule. Na nilikuwa namalizia tu kusema kwamba uchumi, tumesema kabisa hii kitu inaitwa pesa, fedha, money, this is just paper. Na ndio hata baadaye ninavyokuambia kwenye uchumi, what they did, wakaanza sasa, tulikuwa tunafanya barter trade ambayo ndio biashara halali ya kimungu. Mwenye mali huyu, mwenye dhahabu huyu, ana miti huyu, ana ngozi huyu, ana mnyama, tunabadilishana. Wakasema hapana, kwa sababu wao hawakuwa na cha kubadilisha. Februari 85 kupanga namna ya kutawala Afrika kihalali. Kwa hivyo it should stop.